Mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema, tupate yetu amani.
Wewe vipi nyumbani kwangu saizi?
Hujui nilichokifuata, si ndio? Wewe si ulinitumia mwili wangu ukaamua kuondoka. Ndio nimefuata hela yangu hapa nyumbani kwako.
Kwa hiyo kama nilitumia mwili wako ndio uje hapa nyumbani kwangu.
Unahisi naweza nikaingia kizembe namna hiyo unavyofikiria wewe? Nachotaka hela yangu, tena kwa herufi kubwa. Nataka hela yangu.
Kitu ambacho unachokifanya sijakipenda. Na hizi njaa zako ambazo zinakusumbua huwa sizipendi. Mnatoka mikoani, mnakuja mjini katika majumba mazuri kama haya, eti unakuja kudai pesa.
Sina njaa kama hiyo unafikiria wewe, ila nataka haki yangu.
Basi nisubirie.
Nakusubiri hapa, yaani siondoki.
Huyo wenye mademu mnatoka mikoani mna njaa kali sana. Mnakuja katika majumba makali kama haya. Umeona kitu?
Kwa nyumba gani?
Nyumba gani wewe uone kitu?
Unaona wewe?
Hebu acha njaa mama wewe.
Kwa nyumba matatizo.
Shika hela basi, mbona uokote? Chukua na hiyo.
Haijatosha.
Haijatosha kwa ladha gani ambazo ulizonigia wewe mpaka mimi nikugea hela zote.
Ndio nikwambia haijatosha. Au nataka nikute mkeo aje hapa kuona maajabu uliowafanya huko nje.
Basi chukua, tambaa, tembea.
Na nachukua kwa nasikia unafikiri naacha shamba.
Toka basi. Sura bovu kama katapila.
Kaa kwako. Ndio.
Mbele.
Shekhe Uzuri, kwanza karibu, na ninavyokuona sura yako nilivyoizoea ni tofauti. Najua unayo yanakusibu, lakini ndugu yangu nakuomba uwe na subra.
Ah, she, mimi nimekuelewa ustadhi.
Naam,
Mimi nina maswahibu kweli, nina maswahibu mimi she, ninachokueleza hapa, mke wangu, mimi mke wangu nampenda,
ndio.
mimi mke wangu nampenda kabisa kwa moyo mmoja, hata Mtume Muhammad anajua.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Lakini pale ambapo analeta vikwazo
naam,
analeta figisu figisu ndani ya ndoa yangu, huwa ananichanganya.
naam,
Ne, ndio uzuri, maanake ananivuruga ubongo wangu,
ndio,
na nikijumlisha matukio, unajua mke wangu mimi chochote anachokitaka najitahidi mke wangu mimi kumpatia, kwa sababu ya kujua kabisa kwamba yule ni mwanamke wangu wa halali.
naam, naam, ndio, ndio.
Baba ustaz, unanielewa vizuri eh?
Mimi shehe wangu Uzuri na kuelewa vizuri, kwa sababu uchungu wa huba aujuaye ni mwenye kupenda. Na katika hili ni kunasihi kitu kimoja, ndugu yangu Uzuri.
Sadakta
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na ametuelezea, na Qur'ani pia imesema kwamba mwanamke ameumbwa kwa ubavu uliopinda.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, sadakta, sadakta,
Ikiwa ubavu ule umepinda, ina maana kuunyoosha kwa nguvu utauvunja.
sadakta.
Inatakiwa hawa wanawake tuende nao taratibu. Najua wana mapungufu mengi, najua wana madhaifu mengi, lakini isifikie mahala kwamba unataka kufanya vitu ambavyo vipo nje ya dini.
Takbir, takbir.
Ndio maana nikakwambia moyo wako utawaliwe na subra, ndugu yangu.
Ah, kwa kweli naumiza shehe. Shehe wangu naumiza. Unajua mwanamke ukimpenda kutoka moyoni,
Naam, naam,
unajua mimi najinyima shehe wangu, najinyima kwa kila jambo, Lakini ili mradi mke wangu ajisikie furaha kwenye ndoa yake.
ni kweli.
Ndio uzuri. Sasa mke wangu mimi sasa hivi ananisumbua, kuna usumbufu usumbufu mdogo mdogo naingia ingia.
Ndio. Mimi labda niongezee nyama kidogo kwenye nasaha niliyokupa ya awali. Shehe, wewe unaswali swala tano.
Haswa.
Kila ukiswali, kishamaliza swala, muombe Mungu ambadilishe mkeo, kwa sababu mimi na wewe tunaweza tukawapa nasaha, lakini nasaha zisitoshe. Lakini Mungu utakapomuomba Mungu, ya Rabbi, nibadilishie mke wangu, Mungu atambadilisha, na uwe na subira naye.
Ya Rabbi.
Kuna makosa ambayo inatakiwa kwanza muende kwa shehe nyote pamoja pale yakasuluhishwe, lakini wewe ukienda kwa shehe na yule naye akienda kwa shehe wake, bado kutakuwa hakujafanyika neno.
Na kutakuwa na figisu figisu hapa zipo, figisu figisu lazima ziwepo ndani hapa.
Ushanifahamu? Kwa hiyo nikusihi sana Bwana Uzuri, leo nakuomba uwe na subra, lakini ikiwa kutatokea lengine, naomba njoo na mkeo tuyazungumze pamoja. Dini haijaacha kitu nyuma, kila kitu kipo ndani ya dini.
Swadakta. Swadakta.
Mwafaka utapatikana.
Mimi nikushukuru shehe.
Naam,
Shehe, mimi nashukuru sana kwa sababu umenipa nasaha.
ndio,
Kwa maana kama nilikuwa nataka kuyumba, siwezi kuyumba.
ndio.
Vipi lakini futari hapa jioni zitakuwepo?
Bwana wewe hujaacha utani wako tu bwana wewe.
Bwana. Mimi shehe wangu futari za tui zinanichanganya mno.
Ndio, ndio. Basi umefika hapa shehe.
Zipikwe futari za tui jioni nije hapa kusalandia tupige futari.
Ndio. Kwa hiyo unakuja na mkeo. Karibuni, karibuni sana.
Asante, asante, asante.
Shukrani shehe wangu.
Haya shehe wangu bwana.
Karibu sana.
Asante.
Salimia shemeji huko.
Atasikia. Japo ana kiburi lakini atasikia.
Karibu sana kipenzi, jisikie uko nyumbani.
Asante, nimefurahi kupaona. Hata hivyo ni pazuri. Usinifanye nikajiona mjinga endapo macho yangu yalishindwa kabisa kukuona kwa muda mrefu.
Musa, nataka nikupe kitu kizuri ukipendacho na imani utafurahia mpenzi.
Ni sawa, lakini mimi nimefunga.
Hata mimi nimefunga kipenzi. Unaonaje tukatumia futari hii tuliyoiandaa kwa muda mrefu?
Muda huu.
Sogeza. Jeshi.
Usiwe na haraka Musa, pishi lililopikwa kwa muda mrefu huliwa taratibu. Aisha,
Abe madam.
mpenzi, hapa sio sehemu nzuri, naomba twende ndani. Aisha, chukua begi la mgeni upeleke ndani.
Hey, nalala. Mambo.
Alafu wewe unashindwa kusema salamu aleikum, unaniletea maneno ya kiuni kiuni. Wewe hujui kama mwezi mkubwa huu?
Wewe mwenyewe muhuni wa zamani. Kujitia hiyo kanzu unajiona mtu wa sasa hivi. Najiona mtu wa maana. Au kwa sababu hii Ramadhani.
Wewe Sema kilichokuleta.
Okay, mambo sio mengi. Nimepewa simu yako na baba. Nikuletee. Hii hapa.
Sasa ulete mpaka mambo mengi. Haya, unaweza kuondoka.
Inaonekana vile havikutaki mpenzi wangu. Kila nikitaka kukupa naona zinadondoka.
Labda mimi niseme asante. Na leo nimefurahi sana. Hakika umenihakikishia kama wewe ni kitoto cha 2000. Sio siri nakupenda sana.
Kama ninavyokupenda mimi. Ninakupenda kupita maelezo. Kutoka usoni mpaka kichwani mwangu.
Na nikwambie kitu kimoja tu. Hakika mimi sikuachizo wala taira ya kukufuata na kukueleza kuwa nakupenda mshangazi wangu. Ila basi wacha mimi niwahi kwa sababu kuna mambo kidogo nakwenda kuyafanya. Si unajua tena mambo ya sasampa.
Karibu mwanangu.
Mama, unaongea na nani? Mbona nakuona upo peke yako?
Mwanangu. Si unajua umri ushaenda sasa hivi. Nafanya mazoezi ya kuongea ongea.
Mama, ushaanza kunificha mambo yako?
Hapana mwanangu. Nina watoto wawili tu. Kwa nini niwafiche mambo yako? Wewe ndio kipenzi changu. Kwa nini nikufiche mambo yangu? Ulikuwa unasemaje?
Hamna.
Basi kama hamna, twende ndani mwanangu.
Sijui hata nianzie wapi. Nahofia maisha yangu mimi. Najikuta najuta kila kitu. Nipo njia panda dada yangu. Naomba unisaidie tafadhali.
Kuna nini kwani? Zai mdogo wangu, kuna shida gani? Eh?
Namfikiria sana baba yangu. Nitaanzia wapi? Nitajieleza vipi? Sina cha kusema kwa kweli. Nastahili.
Zai, unajua unavyonizunguka mimi pia nakuwa sikuelewi. Hebu naomba basi niambie mdogo wangu una shida gani? Eh? Ili nijue jinsi gani nakusaidia. Niambie basi mdogo wangu.
Najua ni dada yangu.
Ndio.
Nitakwambia kila kitu. Dada, mimi hapa. Dada, mimi ni mjamzito.
Eh? Zai, wewe ni mjamzito?
Ndio dada.
Eh, Zai. Zai umezingua Zai. Zai una shida gani? Mungu wangu. Ah! Sawa. Naomba niambie ujauzito ni wa nani?
Dada, nina ujauzito wa Uzuri.
Uzuri?
Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza.
Ulinishtua kama upepo asubuhi, nikajua.